Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa unazidi kufurahia day yako. Mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu Konde Boy. Tunamzungumzia Harmonize. Ya, Harmonize ni moja kati ya mkaka ambaye kiukweli kwa mafanikio tunaweza tukasema everybody yuko proud na yeye jinsi ambavyo anafanya. Harmonize amekuwa wa kitofauti kiukweli. Kila mtu anamfurahia na si tu jamii inamfurahia bali hata na serikali nzima ya Tanzania inafurahia vitu ambavyo Harmonize anavifanya. Harmonize anazidi kujitahidi, anazidi kupambania nchi yake, anazidi kufanya vitu kiukweli vya kitofauti. Hadi watu sometimes wanafurahi kabisa na kuona kwamba Harmonize moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ni vya kitofauti. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize pia alikifanya watu wakaendelea kumfurahia mpaka baadhi ya mashabiki wa Diamondplatnumz wakafurahia kile ambacho Harmonize amekifanya ni Harmonize kuingia stejini na gari. Alikuwa anafanya performance akachafukwa kinomanoma. Kweli watu wanafurahia sana hicho kitu up to now, wanazidi kufagilia kabisa kusema kabisa ya kwamba Harmonize kiukweli anachapa kazi sana, unaona eh? Ila watu wamesahau kabisa ya kwamba hata Diamondplatnumz alishawahi kufanya kitu cha ajabu kama hicho, lakini wamezidi kumfurahia Harmonize kinomanoma kuingia stejini na gari, unaona eh? Kwa hiyo wamempigia kelele, wameona kabisa kwamba anazidi kuja vizuri na anazidi kufanya vitu vya kitofauti zaidi. Kwa nini watu wanamshabikia kiasi hicho? Ni kwa sababu kila hatua anayopiga anatambua ni kitu gani ambacho mafans wake wanahitaji, watizi wanataka nini, watu ambao wanamzunguka pia vile vile wanataka nini. Ndio maana anazidi kufanya vitu vya tofauti. Mimi nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Kassim Majaliwa. Tunamzungumzia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye jana ilikuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa eh. Ya, tunasema kabisa ya kwamba kila mtu ambaye design moja hivi ya kwamba aliletwa hapa duniani siku yake special, basi ikifika ile siku ama tarehe ya mfanano wa siku ambayo yeye aliletwa duniani huwa anafurahi kuongeza miaka mingine kwenye maisha ya. Kwa hiyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye jana alikuwa anafurahia siku yake ya mfanano wa kuzaliwa duniani, hivyo basi akawa anafurahia na kusherehekea, lakini ameonekana tu Harmonize mwenyewe ndiye msanii wa kipekee ambaye ameweza kumuishi mheshimiwa ama baba mkubwa kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu yo, ambaye kiukweli anamsupport pia zaidi ya Harmonize kinomanoma. Wamemwonyesha heshima, wanamheshimu na huwa wanazidi kumsupport sana. Kuanzia Harmonize atoe remix ile ya Kwangwaru ambayo inasifia mazingira ya Tanzania, jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anazidi kujitahidi na kufanya vitu vya kitofauti. Kiukweli amekuwa akipata support kubwa sana kutoka serikalini. From the day ile ame release ile ngoma, amepata support kuanzia ile siku up to now. Mimi ninavyokusogezea hii story bado anazidi kupata support kutoka serikalini. Watu mbalimbali wanamfurahia Harmonize, wabunge pia wanamfurahia, wako proud kumuona Harmonize, wanazidi kuvutiwa naye. Ni kitu cha kitofauti sana. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba kuna siku maybe Harmonize angekuja kufurahiwa kiasi hicho, kuna siku Harmonize angekuja kuonekana ni wa kitofauti kiasi hicho, lakini for today imekuwa ni so different. Watu hawakutegemea na up to now bado watu hawategemei kama Harmonize kuna siku basi serikali itamwacha. Haiwezi kumwacha, amefanya kitu cha kitofauti. Watu wako proud na yeye, wanazidi kuvutiwa naye, wanazidi kumfagilia na bado wanazidi kumheshimu zaidi, maana amefanya vitu vingi sana vya kitofauti kuliko ilivyokuwa inategemewa. Mimi nimeamua nikusogezee hiyo story. Kwa nini kusogezea? Kulingana na caption ambayo Harmonize ameiandika katika ukurasa wake wa IG alivyomuishi mheshimiwa huyo waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu kabisa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hamna msanii mwingine kabisa aliyeonekana kuwa na ushirikiano na serikali kama ilivyo kwa Harmonize. Hamna msanii aliyeonekana kumuishi waziri mkuu na kuandika maneno kuntu kabisa kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Na kusogezea katika ukurasa wa IG wa Harmonize ameandika ya kwamba Baba Kassim Majaliwa simama imara, alafu akaweka kimoji cha bendera ya Tanzania, kimoji cha keki ile ya birthday nini, keki kama yote tukate tule, champagne tufungue champagne, ikimaanisha kwamba ikikumwagikia basi unaongezewa baraka za kutosha. Alafu pia akaweka vizawadi vikubwa sana, akasema leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kiongozi wetu, baba yetu, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mungu akubariki.
Ukapate maisha marefu yenye afya na furaha na amani, ukaendelee kulitumikia taifa letu kwa uongozi wako uliotukuka na kuheshimika. Alafu akaweka kimoji cha vibaluni baluni vya kutosha, alafu vikeki na vibaluni tena, alafu akaweka hashtag Viva Kassim Majaliwa. Yani kiukweli hii ni moja kati ya message sent and delivery. Ni kweli kila mmoja anamuombea sana Waziri Mkuu wa Tanzania mafanikio mema, maisha marefu, afya na furaha, amani. Alafu pia na yeye amemuombea hivyo hivyo na akaendelea kumuombea aendelee kulitumikia taifa letu kwa uongozi wake uliotukuka jamani, na aendelee kuheshimika jinsi anavyozidi kuheshimika. Hakuna msanii mwingine aliyeonekana kufanya hivyo ambavyo amefanya Harmonize. It's so different. Watu wanafurahia, wanaendelea kuvutiwa kinomanoma, wakiona kabisa ya kwamba vitu ambavyo Harmonize amevifanya kiukweli ni vya kitofauti. Nobody ameweza kuzani ingekuwa hivyo, lakini imetokea. Harmonize ameshindwa kuweka hisia zake ndani, ajifiche fiche, no. Ukaribu ambao wanaona serikali unatosha tu kuonyesha basi hata heshima, na yeye ameionyesha. Amemuishi Kassim Majaliwa maisha marefu kinomanoma. Hivi tuzungumze tu ule uhalisia, ni kwa nini wasanii wengine wanashindwa kujiweka karibu na serikali? Anyway, hata kama ndio wao hawajawapa maybe ukaribu kivile, lakini bado serikali ni serikali tu, ndio wanafanya mpaka hiyo sanaa inaendelea kujulikana tizima, na wakizuia pia na namna moja ama nyingine, basi sanaa itakufa. Lakini bado wanajali industry ya music, na wasanii wengine bado hawaoni kama serikali maybe kwa namna moja ama nyingine inafanya kazi yake, lakini kiukweli serikali ya Tanzania inajitahidi sana kuendelea kusukuma upande mzima wa sanaa na burudani, na watu wa enjoy, waendelee kufurahia sanaa, wasiwe wanaichukulia tu poa. Wameipa kweli sanaa kipaumbele, na waziri mlengwa kabisa wa sanaa na burudani naye pia anazidi kujitahidi, lakini Harmonize anazidi naye kuwatia moyo na kuwaonyesha kabisa yaani kwamba wao pia wanajali uwepo wa serikali, na ameanza hivyo, na si kwa mara ya kwanza tu, huwa bado anazungumza na anaendelea kusifia serikali, na serikali pia inazidi kuzungumza na kumsifia Harmonize, kuona ya kwamba ni moja kati ya kijana ambaye ni mzalendo na nchi yake. Kukaa tu kupoteza muda wake kutengeneza remix ya Kwangwaru ambayo kwa namna moja ama nyingine ameitengeneza tu kwa mapenzi ya nchi yake, wamezidi kumsifia na kuona amefanya kitu cha kitofauti ambacho hakijawahi kutokea. Wao wengine wanafanya wanasifia nchi yao, ila wanasifia kwa sababu ya zile sikukuu maalumu kwa ajili ya uchaguzi, lakini yeye ametoa tu, hajatoa kwa ajili ya uchaguzi, ameamua asifie nchi yake, na sana sana amsifie rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na kuanzia kipindi hicho basi ukaribu wa Harmonize pamoja na serikali umekuwa mkubwa sana. Nikueleze tu kwamba itachukua muda sana Harmonize kuanguka, maana ana support kubwa sana, ana support kutoka serikalini, ana support pia kutoka kwa wanajamii, na bado pia kuna mafans wengine ambao wanamkubali kinomanoma na kuona kitu ambacho Harmonize anakifanya ni cha kitofauti. Hiyo ndio kubwa kuliko ya sasa hivi ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amefanya kitu ambacho hakikutegemewa, it's so surprise kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na itabaki kuwa vile, heshima yake itazidi kusimama, maana naye pia anaiheshimu serikali na anaheshimu walioko ndani ya serikali, watu ambao wanakana kuumiza vichwa vao ili Tanzania iwe Tanzania nzuri ya kesho ya viwanda ambavyo vinatarajiwa today and forever. Mimi nikueleze tu ya kwamba ukidrop comment yako unakuwa umetisha zaidi kulingana na hii message ambayo delivered kabisa kwa Kassim Majaliwa kutoka kwa Harmonize na ukaribu wa Harmonize sasa hivi na serikali, kuanzia Chia remix ya Kwangwaru, jinsi ambavyo watu wanazidi kuproud kwa vitu ambavyo wanavifanya, ubunifu wanaozidi kuutumia. Drop comment yako, zungumzia lolote kuhusiana na hii story. Always remember kabisa ya kwamba East to East we always the best, na tunakuletea burudani, tunakuletea story ambazo zinazidi kumake headline zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kabisa ya kwamba utofauti wa Harmonize na wasanii wengine umeonekana tu kwa sababu Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anajitahidi, alafu pia achukui nafasi kubwa sana kukata tamaa. Yeye anaendelea kujitahidi, anaendelea kufanya vitu vya kitofauti. Alafu pia vile vile tunaelekea ukingoni mwa 2019, anazidi Kufanya vizuri na video ambayo amerelease ya ule wimbo wa Yumba bado iko vizuri na ameifanya pamoja na Darasa. Anazidi kumleta Darasa arudi tena kwenye game. Mimi sijui itakuwaje jamani, mambo yanazidi kuwa mengi, ingawa na muda pia unakuwa mchache, lakini kwenye huo muda mchache tunahakikisha kabisa ya kwamba tunakudondoshea vitu vizuri. Easy to easy, nimekueleza ya kwamba we all is the best. Endelea kutouch na Bongo T, usiondoke. Ya ukisubscribe na kutana na notification unakuwa umetisha zaidi, unaendelea kuwa mmoja wa wafuasi wetu wakubwa sana katika 2019 mpaka 2020. Kama ilivyo tu Konde Boy for everybody, basi naweza tu nikueleze ya kwamba hata nasi tunafurahi sana pale unakoendelea kutouch na sisi. Nikwambie tu ya kwamba sina la ziada. Kesho nayo pia ni siku, tuendelee kurindima wiki yetu hii hapa ambayo ina mambo mengi sana ya kitofauti, na Tanzania ya sasa hivi bana, kiukweli inazidi kubadilika, si kwenye industry tu ya music, hata katika serikali tunaona mabadiliko. Bye bye.